Karibu tena mpenzi mtazamaji, hii ni Kenya Digital News na leo hii tunazungumzia masuala ambayo yametokea katika Luo Nyanza tangu Raila Amolo Odinga kuaga dunia, na inaaminika kwamba kuna baadhi ya saini zinakusanywa ili kumtimua ORENGO ambaye ni gavana wa Siaya. Inaaminika kwamba gavana wa Siaya ako upande wa Linda Mwananchi na yule ambaye anatia chumvi ama sukari kwenye kidonda hiki kikubwa hivi ni Gladys Wanga ambaye ni gavana wa Homa Bay. Sasa hivi ORENGO wale ambao ni walinzi wake tayari inaaminika washatolewa. Tuko na Bishop Israel hapa, labda tueleze kipi kinaendelea katika siasa za kule Luo Nyanza.
Asante sana ndugu mtazamaji, ninawakaribisha hapa hivi. Pia naona kwamba kuna watu wa media hapa wamekuja kwa wingi siku ya leo, na kawaida mimi nasemaga kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Tangia mwanzo nimekuwa nikitabiri siasa za Kenya na kila kitu nimekuwa nikitabiri kwamba Mungu amekuwa akitimiza, kwa sababu nasema kwamba nabii ni sauti ya Mungu. Kuna hivi hivi chama mbili ama makundi mawili. Kuna hii inaitwa
Linda Ground.
Linda Ground ambao ni Linda Tumbo, na hii ambayo inaitwa Linda Mwananchi. So unaona kwamba kuna hii kulinda mwananchi na kulinda tumbo. So jambo la kwanza, Linda Tumbo masilahi yao ni ya kulinda matumbo yao wenyewe, na ndio unakuta sana sana wana wivu sana wanapoona Linda Mwananchi wanapigania mwananchi, ni kama wanawatoa chakula kwa mdomo. Maana sasa unapoona hawa Linda Tumbo we wako tu pale kupigania chakula chao tu peke yake ili kwamba kile chakula kiingie mdomoni, lakini unapoona Linda Mwananchi ni kama sasa hawataki kile chakula wapate. So kumekuwa na nini kumekuwa na vita kati ya hiyo makundi mawili, na kwa sababu niliposema jambo la kwanza, kuna katikati, kuna katika Biblia kuna watu wawili, Daudi na Sauli. Sauli alikuwa chaguo la nini la watu, naye Daudi alikuwa chaguo la Mungu. Na nikwambia hata kwa siasa saizi vivyo ndivyo wanavyoenda, kwamba kuna watu wako na kibali cha Mungu na kuna watu ambao walikuwa na kibali cha wanadamu. So wale ambao wako na kibali cha Mungu wamefikia mahali kwamba wamependwa na watu sana karibu Kenya mzima, na hawa ndio na kibali cha nini cha Mungu ni hawa, ni kikundi cha Sifuna, ORENGO na Babu Owino. Ni kundi ambalo liko na nataka watu mnielewe vizuri. Nazungumza kuna kikundi ambacho kina kibali cha Mungu na kuna kule kikundi ambacho kilikuwa na kibali cha watu, na nikwambia kwamba kibali cha watu kinafikaga mahali na kinaisha, na utaona sasa hii timu ya Linda Tumbo, kibali cha watu kimefika mwisho kwa hawa watu. Hawa wanajaribu tu kusukuma mambo, kusukumia tu mambo kwamba yale mambo yafanye kazi, wanaisukuma tu kwa kifua, lakini Linda Mwananchi wako na kibali kikubwa cha Mungu. Kwa hivyo kumekuwa na vita kati ya hawa watu wawili. Kuna mtu anaitwa mama, huyu mama anaitwa namna gani? Wanga, Gladys Wanga.
Gladys Wanga.
So huyu mama anaitwa Gladys Wanga, mtamuona kwamba katika Biblia kuna mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Jezebel, na Jezebel ni mtu ambaye unakuta kwamba yeye alikuwa na roho ambayo ni ya kiuganga na uchawi, na ni mtu ambaye kwamba alikuwa anatumika na roho ambayo si ya kiungu. So unakuta kwamba yeye alikuwa kazi yake ni kuwapinga watumishi wa Mungu na kuwapiga watumishi wa Mungu. So hii roho unapoona katika siasa saizi ndio roho ambayo iko na mwanamke anaitwa Wanga, Spirit of Jezebel, ndio iko ndani ya huyu mama, na ndio unaona mara mingi kila wakati yeye huwa anakuwa pingamizi kwa mambo mazuri yote anayofanya, amekuwa pingamizi kwa sababu nia yake ni kupata faida yake mwenyewe. Ndio unapokuta hata mambo yanayoendelea sasa ya kati ya vita vyake na ORENGO, juzi umeona kwamba ametukana, na unaangalia Biblia kale, mtu anayetukana na mtu ambaye na rika ya baba yake ni mtu ambaye amelaaniwa. Kwa sababu jambo la kwanza, huwezi pigana na baba yako, na pia hufai kupigana na mtu ambaye ni rika ya baba yako. Unapopigana na mtu ambaye ni rika ya baba yako, ina maana kwamba wewe mwenyewe umelaaniwa, na mtu aliyelaaniwa ni mtu ambaye hana kibali. Na utaangalia vizuri kabisa kati ya Gladys Wanga na James ORENGO, kuna mtu aliye na kibali na kuna mtu amebeba laana. So watu mko ya mtu ambaye amebeba laana na mtu ambaye amebeba kibali, Hao watu hawezi ambatana kabisa. Na ukiangalia Gladys Wanga amebeba laana ya Mungu, pia laana ya watu, kwa sababu mikono yake imejaa damu. Mtu ambaye mikono yake imejaa damu, elewa kwamba ana laana ya Mungu na pia laana ya watu. Kwa hivyo kibali hakipo kwake kabisa.
Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wametegemea sana Raila Amolo Odinga kuwainua mikono na sasa hivi wamebaki kama mayatima. Huenda labda ndiyo sababu kubwa inaleta mgawanyiko katika Luo Nyanza, kwa sababu Wanga wakati ambapo ORENGO amezungumza, amekusanya wanawake wakuja wakasema kwamba ORENGO awache kutoheshimu wanawake, lakini pia yeye akaenda akamtusi. Hatujaona mtu yote amezungumzia hayo yote.
Unapoangalia kwamba mtu anaitwa Gladys Wanga, Gladys Wanga ni wale walikuwa wanapanda kwenye mgongo wa Raila, si wale watu ambao walikuwa wanapata uchaguzi wa watu direct. Ni wale watu walikuwa wanapanda kwenye mgongo wa Raila. Raila anasema kwamba chagueni huyo mtoto yangu, chagueni huyu mtoto wangu pia nini, huyu mtoto wangu mpigieni kura. Lakini yeye moja kwa moja hana kibali cha kwenda kwa watu, watu wakampenda, maanake hana kibali cha watu kabisa. Na unapoangalia mambo mengi anayeongea ni kama kuyasukuma yafanye kazi, kwa sababu yule mtu ambaye aliyekuwa amebeba kwa mgongo sasa hayuko. Na kwa sababu alikuwa amezoea kupanda katika mgongo wa Raila, sasa anashindwa atapanda kwa mgongo wa nani sasa? Kwa sababu sasa watu wa kumbeba kwenye mgongo hawapo. Na ndio nakuta sasa yeye lazima apiganie tu ule uongozi katika kifua kwa namna yoyote, ili aone kwamba labda atarudi katika uongozi. Lakini nataka niwaambie sasa, kama kuna mtu ambaye hatarudi katika uongozi ni mtu anaitwa Gladys Wanga, kwa sababu ndoto yake ya uongozi inaenda ikizama na kuzama kabisa, na not somewhere kwa uongozi ujao hata kuwepo.
Katika duru za kuaminika ni kwamba Gladys Wanga anapigania kupata ile nafasi ya naibu wa rais, lakini mambo ni tofauti ground, kwa sababu viongozi wanaonekana wapo wanazungumza peke yao, lakini wananchi katika pale Luo Nyanza wengi asilimia 98 pale huenda wanaonekana wako upande wengine wa Sifuna, Babu Owino, James ORENGO.
Kuna kitu nitawaambia watu hapa. Ni kweli atapata kile kiti cha deputy president, lakini katika ndoto. Unanielewa? Ni kweli atakipata, lakini katika ndoto. So katika ndoto atapata kile kiti. Na unajua kwamba ndoto si lazima iwe true. Ndoto huwa unaamka asubuhi unakuta kwamba wewe siko, kwa sababu yeye anapolala analalaga anaota yeye ni deputy president. Kwa hivyo atakuwa kile kiti na kile kiti katika ndoto, lakini in real sense hatapata kile kiti. In real sense hatapata ile kiti. Kile kiti mpaka kwamba uchaguzi ufanywe, kitasalia kuwa cha Kithure Kindiki na hakuna kitu kitafanywa sasa. Mnajua kwamba rais wetu ni mtu ambaye ni profesa wa nini wa siasa na ni mtu ambaye anajua kucheza mchezo. Na kama ukimwambia tucheze basi yuko tayari watacheza mchezo, lakini kile kiti ndio atakipata, lakini kwa ndoto. Maanake hana kibali cha watu. Sasa.
Kuna baadhi ya Wakenya ambao wanasema Rais Ruto tayari ashaanza kujiondoa kwa wale viongozi ambao ni Linda Ground, kwa sababu kusema ukweli hawana watu, kwa sababu wakiweka mkutano lazima wabebe watu kule waende wakawashangilie kule. Huenda Rais Ruto anawacheza tu, lakini bado hatarudi upande mwingine kufanya kazi na wale Wakikuyu ambao wanatusiwa kwa sasa.
Kuna kitu ambacho watu hawaelewi kwamba watu ambao ni Gladys Wanga wanatumika tu vibaya tu, wanatumika kama vibaraka, kwa sababu jambo la kwanza pesa zinazotumika, jambo la kwanza sio pesa za Ruto. Mweleweni kwamba Rais Ruto hawezi toa pesa zake tu bure bure katika mifuko. Watu wanaotumia pesa zao ni watu kama Gladys Wanga, hao ndio wanatumia pesa zao na wanatumia pesa ya chama vibaya, kwa sababu hizo chama badala ya kutumia kwa madhumuni ya chama wanatumia zile pesa kwa kubeba watu kuleta kwenye mikutano, na watakapoishiwa basi Rais Ruto atawatazama kwa mbali kabisa, na labda na hatataka kuwa karibu na wao tena. Kwa hivyo stori zao tu zitabaki kuwa tu kama zile inasemanga hadithi za ama hekaya za Abunuwasi. Hadithi ambazo kwamba tunasema kwamba tu zilikuwepo lakini hazikutimia. So kwa sasa jambo la kwanza miko hata Rais Ruto mahali alipo anajua kwamba hapa tu ni kucheza, tunacheza mchezo na huu mchezo basi utafika mahali kwamba ufike kilele chake. Kwa hivyo Hakuna vile Linda Ground itakuja kuwa na makubaliano na Rais Ruto.
Na iwapo hakutakuwa na makubaliano, labda huenda mgawanyiko zaidi ukaweza kushuhudiwa kule.
Mgawanyiko utashuhudia zaidi na zaidi, kwa sababu jambo la kwanza kile rais anatafuta sana, atatafuta wale wa Kikuyu ambao wamekuwa sana karibu na yeye, na yeye ndio labda atawatafutia nafasi, ndio at least waweze kuwapatia nini baadhi ya Wakikuyu ambao wanaweza kumuunga mkono, kwa sababu unapoangalia sasa katika sehemu ya Luo Nyanza, sehemu ya Luo Nyanza ndiyo saizi hata mikutano iliyopo sasa ni mikutano ya kulipa watu, lakini sasa kura zina watu wenyewe, na itawashangaza sana kwa sababu kura ambazo zitakazopigwa 90% haitapigwa kwa Rais Ruto, itapigwa sehemu ambayo Linda Mwananchi itaamuru watu wapige. Asante.
Sasa hivi labda swali la mwisho. Kuna hao ambao ma MCAs ambao wanakusanya saini kuweza kumtimua Orengo, labda ushauri wako ni upi?
Kuna kazi ambayo tunasema kwamba jambo la kwanza, kuna watu wanafanya kama kazi ya bure sana, labda unaweza kumuosha nguruwe na baada ya dakika kidogo tu amekuwa mchafu. Unamuosha tena baada ya dakika kidogo anakuwa mchafu. Kwa hivyo kazi wanayofanya sasa ya MCAs na kuosha nguruwe nafikiri ni kitu ambacho tu labda hakitavua dafu. Kwa hivyo tu ni mambo wanayofanya na wamechochewa na wameweza kuahidiwa pesa nyingi na Gladys Wanga kwamba waweze kumtimua Orengo, ni kitu ambacho ni ndoto ya mchana na ni kitu ambacho hakitatimia, na take my words kwamba haitatimia. James Orengo hataweza kutolewa pale kama governor kwa sababu James Orengo yeye ni sauti ya ground. Wanaomkataa tu ni viongozi ambao ni watu ambao wanataka kulinda matumbo yao. Hao ndio hawataki Orengo, lakini ground inamtaka James Orengo. Kwa hivyo MCA hata ambao wanaotumika wawache kutumika vibaya, sababu kazi wanaoifanya kwamba haitazaa matunda, haitavua matunda, na hivyo I think hivyo ndivyo naweza kusema kwa sasa.